Watazamaji, leo tuko katika kaunti ya Kakamega na vile ambavyo tunaelewa ni ya kwamba waandamanaji wameweza kujitokeza, waandamanaji ambao ni Gen Z wameweza kujitokeza ili kulalamikia swala ambalo maafisa wa polisi wanaua watu. Leo hii tumeweza kushuhudia maandamano ambayo yalianza pale asubuhi hadi wa sasa bado maandamano haya yanaendelea. Hapo asubuhi tuliweza kuona ya kwamba kuliweza kuwa na hali ya usalama, lakini vile ambavyo mambo yanaendelea ni ya kwamba bado hali inaendelea kuwa tata, lakini tunaona kwamba maafisa usalama wameweza kushika doria na wameweza kusababisha amani ikiweze kutokea katika eneo hili la Kakamega. Maandamano haya hata saizi tunapoongea ni ya kwamba vijana wameweza kuunganika katika viwango vitatu, wameweza kuunganika katika viwango vitatu ili kusababisha maandamano haya yaweze kufanyika. Upande huu wangu nyuma yangu tunaona ya kwamba waandamanaji wanaendelea kushika kasi na kufanya yale ambayo wameleta katika mji huu. Unapoangalia katika upande wangu wa kulia tunaona kwamba waandamanaji wanaweza kufanya maandamano wakilalamikia serikali ya kwamba serikali ya Rais William Ruto ikiweza kusababisha kwamba watu ama polisi wasiweze kuua watu kiholela. Tunaona ya kwamba wanaendelea kupita huku wakililia serikali wakisema ya kwamba wacha wakiweza kusababisha amani katika taifa hili. Tuko hapa na mwenzetu, labda utueleze jina lako na nini ambayo umekuja kufanya mahali hapa.
Mimi naitwa Collins Otieno. I'm very agitated today because we need change. We cannot live like this with the government abducting us and killing us for apparently no reason. Our comrades who were killed June last year, they have not been compensated. We have not found justice. And we are here today to state it clear to the government that we want justice for our comrades. Justice for our comrades. William Ruto, we don't fear you. You will go home. You will go home.
Pengine nikuzungumzie, tuambie jina lako, nini ambayo kimekuleta mahali hapa?
Naitwa Evans Chuna na leo nimekuja hapa kwa sababu ya wenzetu ambao waliuliwa na waliuliwa na hawakuwa na hatia. Hatia yao ilikuwa kuitisha accountability from our leaders. So kama tunaitisha accountability na tunauliwa, tutaenda wapi? So we want to tell our leaders, our politicians, we don't fear you bana. We'll come to those offices if you cannot provide accountability and we'll kick you out of those offices.
Kwamba we want our children not to be killed anymore. We want the constitution to be respected. We want Article 37 to be respected. Where people need to assemble, where people need to picket and express their views. Sawa sawa. Na sisi tunashukuru polisi wa Kakamega, they have given us peaceful time and we are telling them we are peaceful. Kwa hivyo tutaimba hiyo wimbo ya mwisho, hoi, watoto wetu wasiuawe, and then we shall disperse. Are you ready? Tuweke mikono juu. Tuweke.
Ramadhani Faruk, nafikiza hii message kwa William Samoei Ruto ambaye ni president wetu. Yes. Nataka nikuambie hivi Bwana William Samoei Ruto, wewe ni president wetu. Mtuambie ukweli, ule jamaa alipigwa risasi pale, alikufa ama mnaficha nini? Hiyo ndio kitu tunafaa tuongelee. Tuambie, si ndio? Mambo na rubber bullet sisi hatutaki. Sisi si criminal, sisi hatuna silaha yoyote, ni simu na kofia peke yake. So utuangalie huyo jamaa kama alikufa, mtuambie leo. Msipotuambia leo, tungali kwa barabara. Vijana,
We, vijana eh? Vijana! Vijana eh? Tunaambia serikali sisi tuko hapa tunafanya peaceful demonstration. Lakini tumeona wanalipa magoons, wanalipa wanasiasa wa Kakamega, wanalipa wamama wa soko na kina nani, tunawajua wanashindanga wanazungukia hapa Somken, so mnawajua?
Yes.
Tutakuwa tuna deal na hao next time wakajaribu kuingia kwa maandamano yetu. Na tunaambia hivi serikali, hii ilikuwa tu maandamano yetu ya ku commemorate our fallen heroes. Lakini maandamano ya Ruto inakuja.
Yes.
Vijana power.
Ngoja nataka kufikisha hii message. Nataka kufikisha hii message.
Mtazamaji, vile ambavyo tumeweza kusikia ni ya kwamba bado waandamanaji wanaendelea kulilia haki wakisema kwamba serikali ikiweze kuwasikiza watu wasiweze kuuliwa ovyo ovyo. Nikiripotia runinga ya Shahidi TV, jina langu ni Timothy Son.
Kakamega inaanza haijaanza.
Mnasema inaanza saa nane.
Eh.
Kuna group za kupora tu ndio zinapora.
Ah, hizo chini unaona ya
Kujipanga.
Unaweza tuende chukue sini ya Naivas. Sikia watu wameingia Naivas. Sisi ni story. Watu wameingia Naivas. Sasa
Bana.
Na hiyo place the place zote ni smart. Boss, hiyo maji inasaidia.
Kaka, kaka, kaka.
Hauwezi pitia hapa.
Huku ndio iko maneno.
Huko ndio
Huku ndio iko story.
Unajua vijana hawajaridhika.